Sasa mpaka kufikia Januari 23, kwa maana ya jana, tulikuwa na confirmed cases mbili, ambayo mmoja kwa bahati mbaya imefariki. Lakini pia tumeendelea na zoezi la ufuatiliaji wa wale ambao walikuwa ni contacts, ambao kwa ujumla wake au contacts wako 281. Contacts hawa ni wale ambao wanakuwa jirani na wale ambao tayari wamethibitika kuwa na ugonjwa. Kwa hiyo kiutaratibu, kwa kuwa ugonjwa huu ili kuweza kuonekana ni kati ya siku 2 mpaka 21, basi hawa huwa tunawafuatilia kwa kipindi cha siku 21 ili kujiridhisha kama wao wamepata maambukizi au la. Na kwa hivi sasa tuna wenzetu ambao tumewaweka kama ndio wahisiwa wakuu katika kituo chetu cha matibabu ambacho ni hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, wako 15 ambao wanasubiri kipimo cha pili. Kipimo cha awali walikuwa na majibu hasi, na katika ziara yako ya leo utapata fursa ya kuweza kutembelea kituo hicho ili uweze kuona hao ambao wana majibu hasi lakini wasubiri kufanya kipimo cha pili ili kuweza kuwa declare kama hawana tatizo kabisa au la.
Majibu hasi maana yake nini, dokta? Hapa leo.
Majibu hasi ni majibu kwamba mtu hana virusi vya ugonjwa wa Marburg, au wengine wanatumia neno ambalo linafahamika sana mtaani negative. Na nikisema majibu chanya maana yake ni majibu positive ambayo kwamba una virusi vya ugonjwa wa Marburg.
Positive.
Na kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tuliweza ku-identify maeneo 13 ambayo tunatumia kwa ajili ya isolation ya wale ambao wanakuwa ni contacts ambao 281. Na hayo maeneo kwa kweli tumechagua hoteli zilizopo hapa, ambapo jukumu letu ni kila siku kuwapitia na kuweza kujua maendeleo yao, na kama mtu anabainika kuwa na tatizo lolote, basi tunakuwa tunaweza kuchukua hatua stahiki. Lakini jambo ambalo limejitokeza hapa, mganga mkuu wa serikali, hapa kuna ushamiri mkubwa wa ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo katika wale ambao tuliweza kuwapima ambao mwanzoni walionyesha kama dalili ya kuhisiwa, 15 kati yao walikuwa na ugonjwa wa malaria, ambao pia imetoa fursa waweze kupata matibabu kwa ajili ya ugonjwa wa malaria, na walio wengi wanaendelea vizuri. Lakini katika kufanikisha hili zoezi tunashirikiana kwa karibu na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao wapo hapa 191. Na tunashukuru katika ratiba yetu ya leo, moja ya kazi yako itakuwa ni kugawa vifaa vya kutendea kazi kwa baadhi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambao ndio wanatusaidia sana kwanza kubaini watu katika ngazi ya kaya, lakini na kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Tunaishukuru serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana ya kwamba vifaa kwa ajili ya maabara, masuala ya posho za uwezeshaji wa timu iliyopo hapa ambayo ni timu kubwa kimsingi. Tuna timu ya zaidi ya watu 200 ambayo inafanya kazi hii. Vitu vyote hivi vinakwenda vizuri, na hivyo kulifanya hili zoezi liwe na ishara nzuri kwamba tutaweza kulifamilisha kwa utaratibu mzuri. Lakini ukiachia hilo ni kwamba tuna madaktari bingwa au wabobezi ambao wametoka katika hospitali zetu za kanda, hospitali zetu za rufaa za mikoa, kutoka maeneo mbalimbali ya nchi, ambao kwa pamoja wanafanya kazi ili kuhakikisha kwamba wateja tulionao hivi sasa wanapata huduma iliyo bora. Lakini kuna masuala ya msaada wa afya ya akili na saikolojia inatolewa pia katika eneo hili. Na sasa nilivyokuwa nimeongelea kuhusiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, mpaka hivi sasa wameweza kuzitembelea kata zote zilizopo hapa katika halmashauri ya wilaya ya Biharamulo, na kata mbili ambazo ndio zilikuwa zimeathirika zaidi wameweza kuzitembelea. Lakini wameweza kuzitembelea kaya zipatazo 10,893, kwa maana ya kwamba kwa kufanya hivyo Wanatusaidia sisi kuweza kujua ni shida gani. Changamoto iliyopo hapa ambayo sisi sasa kama timu tumejikita nayo ni imani. Imani kuhusiana na ugonjwa. Wengi wanaamini kwamba ugonjwa huu unatokana na masuala ya kishirikina. Kwa hiyo sisi kama timu tupo hapa, tumedesign messages na kuzipeleka message zipatazo 5,000 maeneo mbalimbali, na namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekwenda naye kwenye masoko, tumeenda naye kwenye minada mbalimbali, tumeenda naye kwenye mashule kutoa elimu juu ya chanzo cha ugonjwa huu na juu ya namna ya kuweza kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu ili kuweza kucounter hiyo message. Na tunafurahi sasa maswali tunaokuwa tunaulizwa katika mahadhara mbalimbali inaashiria kwamba sasa uelewa kwa wananchi hapa ni mkubwa. Tunatumia public addressing system mbalimbali, tunatumia social media ili kuhakikisha kwamba message zinafika maeneo mbalimbali. Labda kwa kifupi, taarifa yetu iko hivyo, lakini najua kwa kuwa leo una ziara, basi utaweza kujionea maeneo mbalimbali wewe mwenyewe. Na katika ziara yetu tulichokipanga ni kwamba baada ya hii taarifa tutatembelea contacts au wale ambao walikuwa jirani na wale ambao wameathirika au waliokuwa na maambukizi chanya au positives katika maeneo mawili. Baada ya hapo tutatembelea kituo cha afya kimoja ili ukutane tu na watumishi pale, kwa sababu kwa namna moja au nyingine wanaguswa na hili jambo. Kwa hiyo nadhani tumeona kwamba itakuwa ni jambo jema. Na katika kituo hicho utafanya shughuli nyingine ya kuweza kutoa vifaa kwa ajili ya CHW. Wawakilishi watakuwepo pale, ambapo vifaa hivi ni serikali imeweza kuvitoa kwa kushirikiana na taasisi sio kwa serikali inaitwa Benjamin Mkapa Foundation. Baada ya hapo tutatembelea treatment center yetu ili kuweza kuona pale huduma zinazotolewa, na pale tuna timu ya watu 22 ambao wako pale na utaweza kuonana nao, na kwa namna moja au nyingine kwa kadri wewe utakavyoona inafaa utaweza kufanya ziara fupi pale, lakini ni eneo ambalo kwa sisi hatu encourage watu walio wengi kufanya nini kwenda pale, ni watu wachache na ambao watakuwa wamechukua tahadhari iliyo kubwa ili isije ikawa ni sehemu ya changamoto nyingine. Na hiyo ni taratibu na sheria za namna ambavyo tunashughulikia masuala ya magonjwa ya mlipuko ambao kundi la Marburg lipo. Hii liko katika kundi la Ebola, Marburg, chikungunya na magonjwa mengine.